Karibu ndani ya Fresh TV. Hii ni new update ya Fresh TV. Kamati ya maadili leo hii yatoa tamko rasmi la kumfungia Haji Sunday Manara kujihusisha na masuala ya michezo ndani na nje ya nchi pia. Tamko ambalo lilitoka rasmi na kamati ya maadili ya TFF baada ya Haji Sunday Manara kuweza kuonekana akituhumiwa, na moja ya tamko hilo likithibitisha Haji Sunday Manara amekutwa na tuhuma hizo. Kwa hiyo TFF imejiridhisha na kuweza kutoa hukumu kwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara kwamba atakuwa hajihusishi tena na masuala ya mpira ndani na nje ya Tanzania. Lakini ukiachana na hayo, pia Haji Sunday Manara amehukumiwa kuweza kutoa faini ya shilingi milioni 20. Sasa watu wamekuwa na maswali mengi sana na watu walikuwa wanajiuliza juu ya hichi ambacho TFF au kamati ya maadili ya TFF kuweza kumfungia Haji Sunday Manara kwa miaka miwili na faini ya milioni 20. Je, kwa wewe Mtanzania ambaye sasa hivi unatufuatilia kupitia Fresh TV kwa hichi kitu ambacho kinaendelea au kwa tamko la TFF kuweza kumfungia Haji Sunday Manara kwa miaka miwili na kumpa faini ya milioni 20, unahisi je, iko sawa? Na kama iko sawa, je, una kitu gani cha kuweza kuzungumzia katika tamko hili ambalo leo hii tarehe 21 ya mwezi wa 7 Haji Sunday Manara amestopishwa rasmi kabisa kujihusisha na masuala ya mpira? Sisi tunakuachia wewe mtazamaji wa Fresh TV na tuweze kupata maoni yako. Chochote ambacho unakiona kiko sahihi unaweza ukadondosha kwenye kurasa zetu za kijamii kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwa tunatumia kama Fresh TV, na pia hata kwenye YouTube pia tunaweza tukatazama mawazo yako juu ya hichi ambacho TFF kuweza kumfungia msemaji wa Yanga kwa miaka miwili na kuweza kumpa faini ya milioni 20. Je, unahisi iko sawa? Na kama iko sawa, mawazo yako au maoni yako ni yapi?